Watu wengi wamefikiri rehema za Mungu ni kwa ajili ya wapagani ili waokoke. Hapana, rehema za Mungu ni kwa ajili ya watu wote ambao ni wenye dhambi na watakatifu. Kila mmoja anahitaji rehema za Mungu. Maandiko anasema Bwana angehesabu maovu yetu, ni nani ambaye angesimama? Bwana angehesabu mapungufu yetu, nani ambaye angesimama? Lakini tunasema kwa sababu kuna neema ya Mungu na kuna rehema za Mungu zinakufanya usimame. Sema amina kama unaelewa. So upendo wa Mungu umebeba vitu viwili. The love of God, upendo wa Mungu umebeba rehema na umebeba neema. Bwana asifiwe. So nilikwambia neema ina maana mbili pia. Neema ya Mungu ina maana mbili. Maana ya kwanza ya neema ya Mungu nilikwambia ni ustahilisho wa mwanadamu kupewa kitu asichostahili. Yaani Mungu anakupa kitu ambacho haustahili. Hiyo ni neema. Amen. Lakini maana ya pili ya neema nilikwambia ni nguvu ya Mungu ya kuwezesha. God is enabling power. Okay. So let me discuss neema na rehema kwenye first definitions. Nimesema rehema ya Mungu ni nguvu ya Mungu inamzuia asikupe mabaya unastahili. Lakini neema ya Mungu ni nguvu ya Mungu inamfanya akupe mazuri usiyostahili. Hey. Rehema ni pale ambapo Mungu anazuia mabaya unayostahili. Yaani mabaya unastahili kabisa upewe, Mungu anazuia asikupate. Hiyo ni rehema. Mungu anazuia mabaya unayostahili asikupate. Lakini neema, Mungu anakupa mazuri usiyostahili. Hey. Bwana asifiwe. Yaani Mungu ukimwona vizuri ndio utamshangaa Mungu. Rehema za Mungu, Mungu anazuia mabaya unayostahili asikupate. Amen. Mungu anazuia mabaya unayostahili yasikupate. Anazuia mabaya unayostahili yasikupate. Lakini kwenye neema Mungu anakupa mazuri usiyostahili. Hey. Woo. Bwana asifiwe. All right. Haujanielewa labda. Waje watu wawili hapa describe kidogo rehema na neema. Mmoja asimama hapo. Mwingine asimama hapa. Mwingine asimama hapa. Aje mwingine mmoja hapa. Nionyeshe labda what the difference between mercy and grace. Mmoja simame katikati. Wewe sogea pale kidogo. Na wewe sogea pale kidogo. Nionyeshe labda maana neema na neema. Huyu ni neema, ni grace. All right? Huyu nani? Ni grace, ni neema. Huyo ni rehema, ni mercy. Huyo ni Matias, lakini kwa sasa anaitwa Mercy, sawa? Isikupe shida. Huyo ni mercy, huyo ni rehema. Sasa jamani, huyu ni nani? Huyu ni grace, ni neema. Huyo ni nani? Sasa huyu ni mwanadamu tena dhambi. Sasa jamani, huyu mtenda dhambi huyu anastahili afanyeje? Aende motoni. Kule ndo kuna moto jehanamu. Huko kuna mbingu. Sasa jamani, kwa upande wa mercy kuna mbingu. Upande wa mercy, upande wa mercy ndo nani? Mercy, rehema. Kule ndo kuna jehanamu. Sasa mwanadamu kwa sababu ya dhambi, akiwa anafanya dhambi anaenda upande wa mercy. Wewe nikienda kule, wewe kazi yako mercy, utakuwa unamsukuma mwanadamu asiende kule kwenye jehanamu. Unamsukuma. Yeye anastahili aende jehanamu, lakini kazi yako ni kufanyaje? Ni kumsukuma asiende jehanamu. All right? Nenda, ukienda kule unamsukuma. Alafu kazi ya grace, anamvuta huyu mtenda dhambi ampeleke kule ambapo hastahili kwenda. Go there. Wakienda kule unamsukuma, hapo wewe rudi kule unamvuta. Wewe unamsukuma, usimsukume aende kule. Unamsukuma aje huku. Kwa msukume kwa nguvu kabisa. Alafu wewe kamata na vuta huku kabisa. Vuta kabisa, peleka kule. Peleka huku. Ndani imeelewa. So what does this mean? Mimi mtenda dhambi niko hapa. Nastahili kwenda jehanamu ndo malipo yangu. Lakini kwa sababu ya rehema zinanizuia mimi nisiende jehanamu kupata malipo mabaya ambayo nastahili. Yaani na deserve malipo mabaya kwa matendo yangu. Lakini rehema za Mungu zinanizuia nisiende kwenye malipo mabaya. Bwana asifiwe. Kwa rehema ni pale ambapo Mungu anakuzuia kupata mabaya unayostahili kuyapata. Lakini neema ni pale ambapo Mungu anapa mazuri ambayo haustahili kuyapata. Anakuvuta kwingine kwenye uzima, wewe ni mwenye dhambi, lakini anasema hata kama una dhambi njoo twende. Hata kama ni mlevi, Rehema zinaita, neema inaita, njoo